Hebu anza kwa kujitambulisha mwenyekiti.
Safi, habari za kwako? Naam, mimi naitwa Agustino
Wewe nenda huku kidogo mwenyekiti, hebu tuangalie kwa sababu ya mwanga uko hapo.
Au tusogee kwa
Hapa hapa. Sababu mwanga uko hapo. Mwenyekiti, mambo vipi?
Safi, habari za kwako?
Salama kabisa. Hebu tukufahamu wewe nani?
Naam, mimi naitwa Agustino Andrea Madea, mwenyekiti wa Friend of Simba Dodoma.
Mwenyekiti, tunashuhudia mnafanya safari. Hebu tukumbushe pengine wewe kama mwenyekiti, lakini pia kama mwana Simba, hii ni safari yako ya ngapi kama unayo kwenye kumbukumbu yako?
Of course hizi ni safari nyingi tu, sio safari ya ngapi. Hizi ni safari nyingi ambazo kila siku tunazifanya kwenda kusupport timu. Kwa hiyo sisi ni kawaida yetu Friend of Simba kwenda kusupport Simba popote ilipo. Naam.
Na pengine mwenyekiti, hebu tukumbushe kidogo, huwa mnaenda kwenye mechi zipi? Mechi zote za Simba au pengine ni kwenye hizi mechi za watani tu, watani wa jadi?
Of course tunaenda mechi zote, mechi za ligi, mechi za klabu bingwa, mechi za FA, mechi zote Simba inayocheza. Labda kasoro mechi za kirafiki tu zile za kawaida. Lakini mechi zote za ligi na FA na klabu bingwa Afrika zote tunaenda. Naam.
Mwenyekiti, hebu unipitishe kidogo kwenye, nimekupata wewe ni mwenyekiti, najua umeorganize na wenyekiti wa matawi mengine na sio Friends of Simba peke yake. Pengine mwaka huu Simba magari mangapi yameenda kwenye hasa kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi ya
Kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi Dodoma tumepeleka gari 6.
kutoka Dodoma?
Kwa hiyo of course kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu tumepeleka mashabiki wengi. Ni jambo la kushukuru pia mashabiki kwenda kuisupport timu yao.
Mpaka saizi pengine ngapi zimetangulia?
Zimeshatangulia gari 4. Dodoma bado gari 2, sisi ndo wa mwisho kuondoka. Kwa sababu sisi ndo baba. Kwa lazima uangalie watoto wametangulia mbele. Je, wameondoka wamekula? Kwa hiyo tuko nyuma tunasubiria kuwasubiri wenzetu hapa tuondoke kwenda Dar es Salaam.
Mwenyekiti, hebu nikumbushe kidogo.
Naam.
Wewe ni tukio gani hasa ambalo unalikumbuka kwenye hizi mechi za Simba hivi ambavyo mmekuwa mnasafiri, ni lipi hasa ambalo wewe unalikumbuka na pengine ilikuwaje? Hebu tupitishe kidogo hasa mtu afahamu kuhusiana na vibe la kusafiri usiku hivi na timu kwenda kushangilia timu.
Vibe moja nalikumbuka ambao tulienda Dar es Salaam, mechi ikaahirishwa. Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Hiyo inaniumizaga kichwa. Nimeenda da mechi ikaahirishwa. Mimi nafikiri ndo
Hebu tuambie ilikuwaje? Yaani mlivyofika ilikuwaje?
no, tulifika Dar es Salaam pale muda ulisogezwa mbele. Baada ya kusogezwa mbele, baadaye tena wakatutangazia kwamba mechi imefanyaje? Imeahirishwa. Kwa hiyo bwana, hiyo inaniwekaga historia yangu kubwa sana kwenye soka. Kwa sababu ukiangalia kama muda umesogezwa, kwa nini usicheze? Ni imani tu zile za kishirikina kwamba amesogeza hivi tutaenda kufungwa. Kwa hiyo yani hilo ndio nimeliweka kwenye kichwa changu katika maisha yangu.
Mwenyekiti, hebu tupe utabiri wako hasa wewe.
Utabiri wangu kesho tunashinda goli 3. Nafikiri na nimwachie naye naibu katibu wangu wa tawi naye aje azungumze.